Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, CHADEMA, leo kimesisitiza kuwa maandamano yake ya kuishinikiza serikali iondoe bungeni miswada inayohusu vyama vya siasa na uchaguzi yatafanyika kama ilivyopangwa Januari 24, na chama hicho kimetaja barabara zitakazotumika. George Njogopa na taarifa zaidi.
Hatua ya chama hicho kutoa tamko hilo hii leo inafuatia kauli ya hivi karibuni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyesema kwamba vikosi vya jeshi vipatavyo 500 vitafanya shughuli za usafi katika siku hiyo ambayo chama hicho kilishapanga maandamano yake. Wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika alisema chama hicho kimeshaandaa barua zilizotumwa kwa makamanda wa polisi ambao maandamano hayo ya amani yatapita katika maeneo yao. Baadhi ya maeneo yaliyotajwa na mwanasiasa huyo ni pamoja yanayoanzia pembezoni mwa mji, huku mengine yakianzia maeneo ya Buguruni na hatimaye kupita maeneo mbalimbali pamoja na katikati ya mji. Kilele cha maandamano hayo kwa mujibu wa Mnyika ni katika ofisi ya Umoja wa Mataifa ambako ujumbe maalum utasomwa.
Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini.
Wakati chama hicho kikitoa hoja kuitisha maandamano hayo ya amani, kwa upande mwingine, umoja wa vyama vya upinzani umejitokeza hadharani kuyakosoa, kikitaka yadhibitiwe na vyombo vya dola. Huku ukibainisha hoja mbalimbali, umoja huo umekitupia alama CHADEMA katika kile alichosema mkakati wake wa kutaka kujibainisha kama chama chenye ushawishi pekee katika siasa za nchi. Mmoja wa viongozi wa umoja huo aliongoza mkutano na waandishi wa habari, Abdul Mlia, alisema haoni umuhimu wa maandamano hayo wakati milango ya maridhiano ingali iko wazi.
Sisi vyama 13 tunatoa tamko hili, tunapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa hatukubaliani na njia ambayo wenzetu hawa wameamua kuichukua.
Baadhi ya vyama vya upinzani vimekuwa vikikosoa waziwazi baadhi ya vipengele katika miswada yote mitatu iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni, ikiwemo mswada unaangazia vyama vya siasa pamoja na uchaguzi. Tume Huru ya Uchaguzi ni miongoni mwa eneo linalotupiwa macho kwa sehemu kubwa na vyama vyote vya upinzani, ikikumbukwa kwamba baadaye mwaka huu Tanzania itaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kisha kufuatiwa na uchaguzi mkuu hapo mwakani 2025.
Juu ya njia ambazo maandamano ya amani ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2024 yatapitia, na maandamano hayo yatakuwa na njia mbili za maandamano. Njia ya kwanza itaanzia Mbezi Mwisho, na nitataja barabara ambazo njia hiyo itapitia kutoka Mbezi Mwisho kuanzia kwenye barabara ya Morogoro, na hatimaye maandamano hayo yataishia ofisi za Umoja wa Mataifa zilizoko barabara ya Sam Nujoma. Katika hatua ya baadaye nitawatajia barabara ambazo njia hiyo ya maandamano itapita. Lakini njia ya pili ya maandamano siku hiyo hiyo ya tarehe 24 itaanzia Buguruni jijini Dar es Salaam na yatapita barabara ya Uhuru na barabara nyingine ambazo nitazitaja, na mwisho na yenyewe yatahitimishia ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam ambazo ziko kwenye barabara ya Sam Nujoma. Maandamano hayo kwa njia zote mbili za maandamano hayo ya amani yataanza saa 3 kamili asubuhi na yatatembea maandamano na kupokelewa au kupokewa katika ofisi za UN saa 8 mchana. Kwa muktasari, maandamano ya tarehe 24 Januari mwaka 2024 yataanzia Mbezi Mwisho na yataanzia Buguruni, na kwa njia zote hizo mbili maandamano yataishia ofisi za UN Zilizoko barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi, taarifa za maandamano zinatolewa kwa wakuu wa polisi wa wilaya za kipolisi kwa maana ya ma-OCD kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tayari tumekwisha andika barua kwa ma-OCD wafuatao: wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Buguruni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Oysterbay, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Mburahati, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Msimbazi. Na barua zote hizi za makamanda wa polisi wa wilaya zimepelekwa nakala kwa sababu tu za kiutendaji na za kiuratibu kwa makamanda wa polisi wa mikoa ya kipolisi ya Ilala na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Lakini kwa sababu hizo hizo za kiuratibu, nakala ya barua hii vile vile imepelekwa kwa kamanda wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam ZCO, kwa mamlaka zote za kipolisi zinazohusika, zile ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya makamanda wa polisi wa wilaya wamepelekewa barua, na zile zinazohusika na uratibu na utawala, makamanda wa polisi wa mikoa na kamanda wa polisi wa kanda maalum, wote wamepelekewa barua. Na barua zote hizo nilizozitaja pamoja na nakala zake zimesainiwa na katibu mkuu wa chama John John Mnyika. Kwa hiyo kwa ajili tu ya minajili ya nyinyi wanahabari na umma kufahamu maudhui ya barua hizo, nitawasomea mbele yenu barua za makamanda wa polisi ambapo maandamano hayo ya amani yanaanzia kutokea Mbezi Mwisho, ambapo barua ni ya kamanda wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kichwa cha habari taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019, na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatano tarehe 24 Januari mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Maandamano yataanzia eneo la Mbezi stendi ya mabasi kupitia maeneo ya barabara ya Morogoro hadi barabara ya Shekilango kupitia barabara ya Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria.
Wako katika Demokrasia na Maendeleo, John John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Kwa hiyo ni barua. Maandamano yanaanzia kwa upande wa njia inayoanzia kutokea Mbezi Mwisho. Kwa upande wa njia inayoanzia Buguruni, nitawasomea barua kwa kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni yenye kichwa cha habari taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019 na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Maandamano yataanzia eneo la Buguruni Sheli kupitia maeneo ya barabara ya Uhuru hadi barabara ya Msimbazi kupitia barabara ya Morogoro kuelekea barabara ya Shekilango na Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi ya Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria ya uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya mpito ya katiba, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria. Wako katika Demokrasia na Maendeleo, John John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Kwa hiyo hii ni kwa barua kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni, na kama ambavyo nilieleza awali, makamanda wote wa polisi wa wilaya ambazo njia hizi za maandamano zinapitia wamepewa barua zao moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, lakini nakala ya barua hizi zimepelekwa kwa ma-RPC wa mikoa husika. Kufuatia chama kutekeleza sasa matakwa hayo ya kisheria ya kutoa taarifa kwa polisi, nirejee kutoa mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaogopa maisha na kupanda kwa gharama za maisha kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano hayo kama ambavyo tumeyatangaza.